Muda wa wiki 2, Institut Rwese imebarikiwa na mkutano wa Injili kwa ajili ya kufungua rasmi mwaka wa shule 2024-2025. Muda huo, Mchungaji Kambale Musumba Moze, kiongozi wa stesheni ya Rwese, alichambua mada yaliyokuwa yakizungumza kuhusu kuanza upya pamoja na Yesu Kristo. Ni Jumapili ya tarehe 27 Oktoba 2024 ndipo mkutano huu umefungwa hapa kwenye kanisa la Usabato la Rwese. Katika ibada ya kufunga, mhubiri alialika wahudhuriaji kuwa na tabia njema ili washuhudiwe vizuri.
Je voulais ainsi que Dieu nous aide dans notre vie, que nous ayons un bon témoignage.
Nataka Mungu atusaidie katika maisha yetu, tuwe na ushuhuda bora, tuwe na ushuhuda njema.
Alléluia. Que nous ayons un bon témoignage, que ce soit à l'école, que ce soit à la maison, que ce soit à l'église, que ce soit au village, que ce soit au lieu de travail, que Dieu nous aide à avoir un bon témoignage.
Haleluya! Tuwe na shuhuda njema, iwe shuleni, iwe nyumbani, iwe kanisani au kijijini, hata mahali pa kazi. Mungu atusaidie tuwe na shuhuda njema.
La Bible dit que tout ce monde-là avait un bon témoignage avec qui?
Biblia inasema kwamba wale watu wote walikuwa na shuhuda njema kwa Timotheo.
Avec Timothée.
Watu 17 wamekubali kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao wakibatizwa ndani ya maji mengi. Mchungaji Musumba Moze mwenyewe alihudumia.
Comme tu as crié au Seigneur Jésus-Christ comme ton sauveur, je te baptise au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Maana umekubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi pekee wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Je te baptise au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mchungaji mlezi wa kiroho kwenye Institut Rwese Muhindo Virenge Josue alifunua furaha yake.
Furaha yangu ni kuona ya kwamba tumefunga mikutano hii vizuri, tumeifunga kwa shamra shamra kubwa za ubatizo, wakati watoto wa Mungu wanafunzi wamekubali kutoa maisha yao kwa Mwenyezi Mungu. Ni jambo nzuri tena la kupendeza. Tunasema kabisa Mungu atukuzwe sana, na tunawapongeza sana wazazi ambao wanaendelea kuaminia malezi yanayotolewa kwa watoto wao kunako vituo vyetu vya masomo ya Waadventista wa Sabato. Na tunapowashukuru tena ni kuendelea kuwahimiza wengine kuzidi kuwaleta watoto ili wapokee elimu sio tu ya kisayansi ya kidunia, ila wapokee vile elimu ya kiroho.
Shule hii tunaichukua kama tawi la kanisa la mahalia hapa, ndio maana tunalidhamini kwa kila programu ya uinjilisti, alisema Kasereka Muhulungu Bernard, mmoja kati ya wazee wa kanisa.
Kandi ekyo ngabugha wabugha lithi
Ninachosema ni kuwa tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametufanyia. Tumefunga mkutano leo, tumewapata watu 17 ambao wamebatizwa. Tunasema Mungu asifiwe. Kwa wazazi wenzangu nasema asante, tuendelee katika malezi na kutoa mashauri ili hata watoto walio nyumbani siku moja wapitie hatua kama hii ya kumkubali Yesu na kubatizwa.
Neribapatizibwa.
Mama Sekanabo Botongo, mmoja kati ya wazazi walioshiriki tukio hili, ashukuru viongozi waliopanga ratiba hii.
Inaonyesha ya kwamba katika shule hii kuna maadibisho mazuri kwa kujiandaa kwa kuja kwake Bwana Yesu Mwokozi wetu. Walioandaa mkutano huu ninawaambia wazidi wakaadibisha watoto wetu, kwa maana ni furaha kwetu kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu tukiwa na watoto wetu.
Tukio hili litakuwa kumbukumbu bora kwa wanafunzi. Katika Vox Pop hapa wanaeleza namna walivyobarikiwa.
Tulikuwa tukijifunza kwenye mkutano tuliokuwa nayo kwenye Institut Rwese kwamba tunapaswa kuwa na mwenendo mzuri ama kuanza tena kiupya mwenendo mzuri katika Kristo. Mafundisho haya nimebarikiwa na somo mbalimbali wakituambia kwamba ilibidi tuwe na mienendo mizuri, tuanje tena kiupya, tukiwa na tabia mbaya tubadilishe, ili tuwe kama wale wafanyakazi wa Mungu ambao wana tabia nzuri kabisa, sababu Mungu anawapenda wale wanaomtumikia kwa upendo na wanaokuwa na tabia nzuri.
Anja kwa Yesu Kristo ni kuzaliwa ya mupya na kubatizwa. Kwa vipindi vya afya tulisoma kuwa unakuwa propre donge unakuwa safi purke sante yake ikuwe mzuri, asikuwe na banana magonjwa.
Nimeambiwa kweli kweli Mungu yupo na tunapaswa amini ya kwamba Kuna Mungu mmoja tu.
Kusherehekea ubatizo na kufunga mkutano huu, wanafunzi waliandamana toka kanisa la Wasabato Rwese mpaka njia panda, baadaye walirudi kwenye shule lao. Kwa niaba ya Sauti ya Matumaini, mimi ni Silva Muindo Alturadi.